Siku moja Imam Shafi rahimahullah alikusudia kwenda zake Baghdad, lakini hakuwa na njia za kufika Baghdad. Kila akikusudia kwenda zake Baghdad hana fedha za kumfikisha Baghdad, atakwenda vipi kule Baghdad? Allahu akbar. Shafi'i akaja akakusanywa katika watu ambao walimdhania vibaya na kumsema vibaya Amir al-Mu'minin Harun ar-Rashid. Kulikuwa kuna mtawala anaitwa Amir al-Mu'minin Harun ar-Rashid katika hiyo nchi ya Baghdad. Kwa hiyo sasa Sayyidina Shafi'i yeye akawa ni mmoja katika waliotekwa nyara kutoka Iraq kuelekea zake Baghdad. Ikawa ndo njia yake rahisi kabisa kufika kule Baghdad. Manake alikuwa anatamani kwenda zake Baghdad, lakini atakwenda vipi? Sasa wametekwa bighairi naulin, pasi na nauli yoyote, wakapelekwa zao huko. Naam, na hiyo ni mfano wa kitu rahisi tu, yani hiyo ndo njia rahisi. Alikusudia mwenyewe kutaka kwenda, hawezi kufika, akaja akatekwa akapelekwa huko. Alichokitaka akakipata. Kama yule bwana mmoja ambaye alikuwa kawaida yake kurudi nyumbani kwake saa 3 za usiku. Yeye siku zote anatoka kazini kwa miguu kutoka saa 12 anafika kwake saa 3 usiku. Anatembea kwa miguu tu. Na mke wake kashazoea hali hiyo. Sasa siku moja anapinda kona tu akamfukuza mbwa. Mbwa wengi kweli kweli wakamfukuza. Siku hiyo akafika kwake saa 1 kamili. Baada ya kufika mke akamuuliza, vipi leo naona mapema kweli kweli? Akamwambia nimepata lifti. Kapata lifti ile kufukuzwa na mbwa. Sasa ni njia rahisi, njia rahisi. Kwa na Imam Shafi alikusudia kuelekea zake Baghdad, lakini atafika vipi kule Baghdad? Kwa hiyo mabwana walikuja wakamteka tu katika watu 10 aliotekwa, na yeye Shafi'i alikuwemo mmoja wapo. Kufika kwa mahakama ya Imam au ya Harun Rashid, wakaanza kuhukumiwa mmoja badala ya mwingine. Kila anaingia pale hukumu anapewa kifo. Kila anaingia hukumu anapewa ni kifo. Ikafika zamu ya Shafi'i, alipoingia tu katika mahakama ya Harun Rashid, fabadaa bisalam, akaanza na salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliokuwemo ndani wakaitikia salamu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kitendo hicho sasa Shafi'i akaanza kuhukumiwa. Zikaanza hukumu kuruka kwake, kwa nini unatutukana? Kwa nini mnatusema vibaya? Wala hakuwahi kumtukana hata kiongozi mmoja katika ile ardhi yake Imam Shafi'i, isipokuwa tu maneno ya watu wakamdhania na Shafi'i ni mmoja miongoni mwao, lakini wala hayumo. Akanyamaza kimya Shafi'i. Harun Rashid akatoa oda, uktulu unukahu, kateni kichwa chake kile. Sasa yule Haris au Hassas anataka kwenda kukata kichwa chake, askari kufika anataka kurembea upanga wake, akamwambia Harun Rashid, Shafi'i anamwambia Harun Rashid, fa aina salamu alladhi wa'adtana, sasa iko wapi ile amani ambayo tumeahidiana hapa? Akamwambia ahidna salamu huna, kwani tumeahidiana salamu hapa? Akamwambia naam, lamma dakhaltu fi mahkamika qad sallamtu alayka, nilipoingia tu mimi hapa nilikutakia salamu wewe, nilikusalimia. Faradda alayya salam, kisha mkanirejeshea mimi salam. Sasa limadha turidu an taktuluni, sasa kwa nini unataka kuniua? Harun Rashid akamwambia bifadli wa ahsani wa ajmali kalamik anta hurra ba'da al'an, wewe bwana uko huru kwa sababu ya uzuri wa maneno yako. Kitu gani kilichomwokoa? Ni salamu. Salam. Kama siku moja tuliposoma habari hii tukarudi darasani tukachelewa siku hiyo kuingia pale darasani, lakini tulipofika kitu cha mwanzo mwalimu ashashika bakora yake, sasa anataka kutuadhibu. Wakati huo bado tuko madarasani wadogo, kisha kwa adhabu ilikuwa ikishuka juu yetu tunapofanya makosa. Kwa hiyo mwalimu anataka kutupa adhabu sisi kwa kuwa tumechelewa kuingia darasani, lakini tulipoingia tukampa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu akarejesha salamu. Alipotaka tu kuanza kutupiga tukamwambia fa aina salamu alladhi wa'adtana, iko wapi ile amani tuliyotakiana hapa mwalimu? Tumekutakia amani na ukaturejeshea amani, sasa iko wapi amani? Mbona unataka kutuadhibu? Mwalimu akamwambia anta tadhribuni bi'asaya, mnanipiga mwenyewe kwa bakora yangu. Maana yake katusomesha yeye, alafu tumemrejeshea yeye yeye.
Naam, wenyewe walikuwa wanasema mjenga kisima huanza kuingia mwenyewe. Kwa hiyo katujenga sisi tukamwanza yeye mwenyewe kwanza kabla ya watu wengine kuwafikia. Kwa salamu ni naja, ni uokovu. Sasa sisi tunapotoleana salamu huwa tunatakiana amani. Hebu assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wa rahmatullah, na rehma za Allah, wa barakatuhu, na baraka zake. Sasa mwenye kutoa salam kafanya sunna, mwenye kuirejesha salam ni wajib, wajib kuirejesha baada ya kutolewa salamu. Sasa sisi wengi wetu tunapuuza mambo ya salamu na hatupendi kusalimia. Sasa haki moja ya Uislamu ni hiyo. Kama huitimizi kwa jirani yako, ndugu yako, basi rudi leo, anza kwenda kuitoa salamu, waanze kuwabadilikia sasa, wasalimie. Moja miongoni mwa idha laqiyahu fasallim alayhi, ukimuona mpe salamu. Wa idha daaka, na anapokuita nduguyo, faajibhu, mwitike. Anapokuita ndugu yako, bwana, ninakualika nyumbani kwangu kuna harusi, uje. Unaanza kumsoma, kwani ananialika nani mie? Utamwangalia juu mpaka chini, huyu ananialika kibanda chake ndo kile, anaolewa yule binti yake, najua hakuna kula kule, kule kuna kashfa tu, na kula yenyewe tutakula vijisahani viduchuduchu watu 10, sahani ndogo kabisa, tunazungushwa watu 10 pale, sikupakana pakana mikono tu, siendi katika sala. Idha daaka faajibu, akikuita nenda. Anafurahi yule ndugu yako, jirani yako, kwamba kakuona badala ya kukuita, kakuona umehudhuria. Hii haki yako Muislamu, kumtimizia nduguyo Muislamu. Sasa wewe unasema kwamba ananialika kula yenyewe hakuna, na ananialika ni mtu fukara, nikafanye nini mie kule? Siendi. Mtu anasema hivyo. Unataka kualike mtu tajiri ndo uende, kwa sababu unajua ukitoka kule umeshiba na utaondoka na vyakula, au utapata donge nono kwa kuwa umekwenda katika mwaliko wake. Kama yule tajiri mmoja alipiga chafya, anasema atisal ghaniyu faqalu liman hawlahu rahimaka Allahu ya akhana wa ahibbana. Kenda chafya tajiri, basi walio pembeni yake pale wakasema akupe rehma zake Mwenyezi Mungu, ewe kipenzi wetu, kaka yetu, ndugu yetu. Wa'atisa alfaqiru, akaenda chafya mtu fakiri. Faqalu liman hawlahu, wakasema walio pembeni kwake, man ladhi yati tariq, man ladhi yakhudhu tariqahu litu'dhina, nani anayetuudhi huyu? Kisa kaenda chafya mtu fakiri. Akaenda tajiri, Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe siha, maisha marefu, na hii hapa hanjifu jifutie. Lakini mtu fakiri akienda chafya anafukuzwa mbio, asije kuwa analeta korona mbele za watu. Ndio ilivyo katika jamii zetu. Subhanallah. Unataka we mambo yako yawe kwa watu fulani fulani tu. Sema mimi katika miji niliyokuwa sipendi, mtu anasema mimi katika miji niliyokuwa sipendi sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, kwa kuwa zile sehemu zimeogelewa na umaskini. Maana watu wa pale wengi wao maskini maskini. Kwa hiyo anajua kwamba akikwama hana pa kuelekea pengine. Yeye anasema sehemu anazipenda sehemu fulani, sehemu fulani, kule najua nikipatwa na jambo wapo watu wa kunisaidia, kwa sababu wanaishi watu matajiri matajiri. Akikwita ndugu yako nenda, nimekuita njoo. Sio unakuita unadharau, unaacha. Mwenyewe anasema akuitae kajaza. Kubali wito, kataa unachoitiwa. Unakubali wito. Hapa wazazi wetu alhamdulillah walikuwa wana jawamiul kalim, yani maneno ya ujumla. Mwenyezi Mungu amepewa neno la kuwa mujazul maana a'dhamul mabna, neno dogo kabisa lakini maana yake pana. Akuitae anasema ukiitwa itika. Maneno mafupi mafupi kabisa ya kutujenga sisi. Anayekuita nenda, kataa unachoitiwa. Ndio tunaambiwa kama hivi na wazazi wetu. Sio kwamba ukatae unachoitiwa, yako baadhi ya mambo kule pengine umeitiwa si mazuri, hayapendezi kwa upande wako na pengine kwa mila uliokuwepo, unaacha. Lakini akikwita nduguyo nenda. Leo tunadharauliana, hatuendi anapotuita ndugu zetu. Haki nyingine ya Muislamu, Idha stansahaka fansaha lahu, akikutaka nasaha mnasih. Ndugu yako kataka nasaha kutoka kwako, kwa nini usimnasihi? E bwana, nyumba yangu hii haijamaliza mpaka sasa hivi, ni nasih, hebu nipe ushauri, nifanye nini, nipitie wapi, nitafanikiwa mimi. Mpe nasaha naye. Na huo ndo Uislamu mzuri, na kwa hakika hiyo ndiyo dalili njema ya waumini iliyotamkwa katika Qur'an. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Yani wakati umeapiwa na Allah, wakati wa asr, na mwanadamu anaingia hasarani sana kwa wakati huo, isipokuwa wale ambao wamemwamini Allah wakafanya matendo mema, wakahusiana ya haki, wakahusiana ya subra. Nyumba yako hii kweli iko hivi, lakini nakuhusia kuwa na subra. Mwenyezi Mungu atakujalia siku utapata, utajenga vizuri. Au Mwenyezi Mungu akinipa mimi kingi na cha kwako kitakuwepo, utawezeka japo bati. Unamwambia kwa kumnasih ndugu yako. Siku anakuja, bwana nasih, mimi mke wangu nyumbani haelewi chochote. Muache wewe. Vipi kwanza? Kaja kukutaka nasaha kwanza, mnasihi. Mke wako anakutesa, fanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hapo mtatengenezekiwa na mambo. Lakini mimi nahisi huyo mke bora umwache tu. Wapi?